Unajua sisi siku zote huwa tunaingia kwenye mitego ya Yanga. Si umeelewa? Yanga wanapenda sana kuwatoa Simba mchezoni, especially inapofikia kwenye derby. Sasa sisi kama Simba tulipaswa wala wasiandikiwe barua wala wasifanye nini, twende tuko Zanzibar tukacheze nao, kwa sababu nguvu ya kushindana nao inaonekana kama hatuna. Huwa mara nyingi tunapinga tunapinga, lakini mwisho wa siku timu inaenda, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kucheza. Sasa hii inatutoa mchezoni na inatoa wachezaji wetu mchezoni na inawatoa viongozi mchezoni. Sio, umeelewa? Sasa sijaelewa kuna kitu gani behind the scene. Sawa, ndani ya uongozi wa Simba. Kwa sababu Yanga wana mamlaka ya kuchagua uwanja wa kuchezea mechi yao yoyote. Kuna mechi mbili wanatakiwa wachague uwanja. Sasa kama kaamua kuchagua mechi hii, wewe unampangiaje sasa? Makosa wameyafanya wao, msemaji wao kutangaza kabla taarifa haijatoka bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi si ipo, wao wangedili naye. Lakini sisi kama Simba tunapaswa kuandaa timu yetu kuelekea huko na kukutaka wao. Kwa sababu mechi yetu ipo. Ingekuwa imehamishwa mechi yetu hapo sawa. Lakini mechi yao wao ndo wameitoa hapo, wamepeleka wao Zanzibar. Wao ndo wanaoonyesha hasara kwa sababu wanakosa mapato. Uwanja Benjamin Mkapa leo unaingizwa watu 65,000. Mapato kuanzia milioni 400 kwenda juu. Wameenda Zanzibar kwenye watu 8,000 10,000. Mapato ni milioni 100 kushuka chini. Mwenye hasara ni nani? Si umeelewa? Mtu mwenye timu bora ndio atakayeshinda mechi. Kikubwa ni maandalizi na kuwa na slogan yetu ya Simba nguvu moja, kukiandaa kikosi kuelekea kwenye derby basi. Lakini mara tuna mara hichi huyu azungumza hili azungumza hili azungumza hili, mwisho wa siku kama mechi ile ilokwisha, wengine tupeleke, wengine tusipeleke, wengine tupeleke, mwisho wa siku timu inaenda haina maandalizi. Kwa mimi nadhani kikubwa tu focus kwenye maandalizi. Msemaji wetu atutoe huko tuliko. Achana nayo biashara, tuandae timu kuelekea kwenye hii mechi. Lakini masuala ya kuanza kuzungumza mara sisi tunapinga, mara sisi barua, haitusaidii kitu chochote. Uwanja wa Amani ni kuna pichi na uwanja wa nani wa Benjamin Mkapa kuna pichi. Tofauti tu pale ni majukwaa. Huku ataingia watu wangapi, huku wangapi. Lakini kikubwa twende huko wanakokutaka wao, kwa sababu mechi ni wa kwao, wao ndio wenyeji. Na wafuate taratibu za kuiomba bodi ya ligi kwamba hii mechi ipelekwe Zanzibar. Bodi ya ligi kama itajibu na TFF, si tuko tayari kwenda, si ni wasikilizaji tu. Lakini tukianza kufocus katika kubishana bishana hii mechi, mwishoni tutajitoa mchezoni, tutashindwa kuandaa timu, afu mwisho wa siku atatukuta yale yale yalotukuta tarehe 25.
Sawa, Jimmy, una imani na mnyama Simba anakwenda kufuta uteja kwa na Young Africans?
Timu bora hata yani wewe nenda kachukue Brazil ile. Alafu ichezeshe na Tanzania. Tanzania ikae kilimani, Brazil ikae chini. Yaani Brazil yao anapandisha, alafu uone Vinicius Junior kama atakuwa endi kufunga. Sio, umeelewa?
Kwamba Tanzania iwe juu.
Yaani Tanzania tuwe chini. Yaani Brazil si tuwe juu, Brazil tuwe tunashusha. Brazil wawe chini wanapandisha kilima. Alafu uone Vinicius Junior kama aendi kufunga na Neymar. Sio, umeelewa?